Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad almab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa mawalaha wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ikhwatul kiram. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, hadhihi alaya tujibuka quwwatuhu khariqatun fi jasadik wa min aduwik wasiha biidhnillahi tabaraka wa taala. Mpendwa mtazamaji, aya hii ninayokupatia itakustaajabisha kwa nguvu iliyokuwa nayo aya hiyo kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, na nguvu ambayo utaipata baada ya kuisoma aya hiyo katika kiwiliwili chako, lakini pia na maadui zako, namna utakavyowashinda maadui zako, wasiha, na namna utakavyopata nguvu ya mwili na uchangamfu wa mwili kwa kupitia aya hii kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hiya akhiru aya min surati al-Fathi, nayo si aya nyingine bali ni aya ya mwisho kabisa katika Suratul Fathi. Aya hii ndugu zangu wapendwa watazamaji, ni aya mujarabu sana, ni aya ambayo inastaajabisha kwa kweli, lakini pia nguvu yake ni ya ajabu. Inaleta ushindi kwa maadui zako. Yaani ukitaka uwashinde maadui zako wasomee aya hii. Ukitaka uwe na nguvu ya ziada katika mwili wako na siha yako na nguvu ya kiroho, soma aya hii kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaona maajabu. Lakin baada salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, kabla hujaisoma hii aya, kwanza mswalie Mtume Muhammad, kiongozi wa umma, mbora wa viumbe, kipenzi cha Allah jalla jalalu, mara 100. Sema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallama mara 100. Kisha fanya istighfar, astaghfirullah wa atubu ilay mara 100. Na baada ya hapo sasa utaisoma aya ya mwisho kabisa katika Suratul Fathi, aya yenyewe inayosema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi at-taurati wa mathaluhum fil injil kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghladha fastawa 'ala suqin yu'jibu az-zurra'a liyaghidha bihimul kuffar wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilu s-salihati minhum maghfiratan wa ajran 'azima. Aya hii ndugu yangu mpendwa mtazamaji, miongoni mwa siri zilizopo katika aya hii, aya hii ina zile hurufu alhijaiya, zile hurufu alhijaiya 28 zinapatikana katika aya hii. Hurufu alhijaiya inamaanisha zile kuanzia alifu mpaka ya zinapatikana ndani ya aya hii. Aya hii isome saba marati, mara saba. Isome mara saba aya hii, kula yaumin, kila siku isome aya hii, sabahan wa masaan, asubuhi na jioni. Isome asubuhi na jioni biidhnillahi tabaraka wa taala, limuddat sab'ata ayyam, kwa muda wa siku 7. Utaona namna utakavyokuwa mshindi kwa maadui zako, namna watakavyoshindwa kukudhuru, namna utakavyopata nguvu ya kiroho, namna utakavyopata siha na uchangamfu katika kiwiliwili chako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa nguvu ya aya hii iliyokuwa nayo. Tuichukue hiyo ndugu zangu wapendwa watazamaji, tuifanyie kazi, na wallahu alam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.